Leo hii pale nchini Kenya, wananchi wa Kenya kwa kushirikiana na mashirika ya kiraia wanaungana kwa ajili ya kufanya kumbukizi ya watu 60 ambao walipoteza maisha yao katika tukio la kusikitisha lililotokea miaka kadhaa iliyopita jijini Nairobi. As we know, katika kumbukizi hizo baadhi ya waandamanaji wamechoma tairi kwa ajili ya kuanikiza au sio bana, maandamano hayo na vitu kama hivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo limewavutia wanamitandao mbalimbali especially pale nchini Kenya, na sio mara ya kwanza kuliona hivyo, ni kwa baadhi ya wasanii wao kujitokeza na kuungana na wananchi hao kwa ajili ya kuanikiza kile ambacho kinachoitwa kwamba ni uonevu wa askari polisi kutokea hapo nchini Kenya. Kupitia kwenye kurasa ya Instagram ya msanii kutokea hapo Kenya, na mzungumzia Nyashinski, yeye ameposti and then zile posti ambazo ameposti kupitia kurasa yake ya Instagram hii leo, ameposti ya kwanza ukipita pale ukiscroll ni picha, ya pili ukipita ukiscroll ni video ambayo inaonyesha amevalia bendera ya Kenya, and then baada ya hapo akavaa na mawani na cap, and then akiwa yupo kwenye maandamano haya ambayo yanaendelea pale nchini Kenya, usio bana. Then akaandika for all the heroes we love lost, kwa wote mashujaa tunapenda tunawapenda, pumzikeni. Ameandika hivyo kupitia kwenye kurasa yake hiyo ya Instagram. Lakini ukipita kwenye kurasa nyingine ya Young King ama unaweza kumuita Arrow Bwoy kutokea hapo hapo 254, nazungumzia Kenya, ameungana na Khaligraph Jones wakiwa kwa pamoja, then wameshare clip kwenye kurasa hiyo ambayo Arrow Bwoy ameshare, and then pale hashtag akaandika end police brutality, akimaanisha kwamba kuisha ule unyonyaji wa kipolisi ambao wanaofanyiwa hapo nchini Kenya. Then kwenye hii clip ambayo inamuonesha Arrow Bwoy, inamuonesha akiwa yuko, and then kuna mapolisi pembeni ambao wanahakikisha kwamba usalama umezingatiwa. Then kuna mabomu ya machozi ambayo yanatupwa na mapolisi, lakini Arrow Bwoy mdogo mdogo akijikokota akiwa anatoka hilo eneo. So unaweza ukadrop comment yako hapo chini kwa maandamano ambayo yanaendelea siku ya leo pale nchini Kenya. Na hii ni Cawabe Media, kuanzia YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, tunabaluza at Cawabe Media.